Hakika ni matumaini yangu buheri wa afya, mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Niko naye hapo Katalambula Yusufu, mzee wa mambo vipi. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, lakini nikuambie tu ya kwamba taarifa ni kubwa kweli kweli. Taarifa hii mimi mwenyewe baada ya kuipata nimeshtushwa, nimetikisika na nikaona mambo ni mazito kweli kweli kwa mamlaka za soka nchini Tanzania kwa jinsi ambavyo mambo yalivyo. FIFA, CAF wote wanaitazama Tanzania. Kunani? Basi ungana nasi bwana Sako kwa Bako ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa yanapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilo ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unapata misumari pamoja na usafiri bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Fika kiwandani tukupatie kitu kizuri bora na bomba kwa gharama nafuu mno, shilingi 22,000 tu na kuibia siri. Unapata bati original yenye warranty ya miaka 10, rangi unachagua wewe, misumari bure, usafiri bure. Hii ni bati quality, haina janja janja, wajanja wanaziwahi kama njugu. Ibana Katalambula Yusufu, uko vizuri?
Yes. Yeah, nipo vizuri.
Mimi si host leo, nikuachie tu zungumze na utuweke sawa.
Okay.
Hii taarifa imekuwa nzito kweli kweli kwa upande wangu.
Yes.
Imeniumiza kama siku ni choma Katalambula Yusufu.
Sahihi.
Baada ya kusikia shirikisho la mpira wa miguu duniani yani FIFA limeshukia vikali na limeamua kutoa onyo kali kwa mamlaka za soka, zinatakiwa zicheze kama Pele.
FIFA, yeah. Sahihi.
Wakicheza mistake tu shirikisho letu kwa maana ya TFF itakuwa wameangukia midomoni mwa FIFA.
Wameatimba. Yes.
Hili jambo limekaaje na utueleze kinaga ubaga juu ya haya mambo ambayo watu wanataka wafahamu. Ni kwa nini tunalizungumza hili jambo?
Ya, maswali yamekuwa mengi sana.
Yes.
Hasa kuhusiana na ratiba na kalenda yetu ya ligi kuu ya NBC Premier League.
Okay.
Mpaka hivi sasa zimebaki mechi 7 kama kumbukumbu zangu zipo vizuri. Lakini ikiwa zimesalia mechi 7 bado pia kuna mechi za nusu fainali pamoja na fainali ya kombe la CRDB Federation Cup. Lakini pia tukumbuke tupo mwishoni mwa mwezi wa 5, tunautafuta mwezi wa 6 Ambapo kutakuwa na kombe la dunia.
Kabisa.
Kwa hiyo naweza kusema kutoka hivi sasa mpaka kulipata kombe la dunia tuna kama mwezi mmoja na siku kadhaa hivi.
Yes.
Ambavyo tukifata sheria za FIFA kwa maana match in match out walao yapatikane yasipungue masaa 72. Kwa hiyo ukipima hapo ukiangalia na kusafiri unaweza ukapata picha kwamba kuna ugumu wa ligi yetu kuchelewa kumalizika kabla ya kombe la dunia.
Okay.
Lakini ukiangalia nusu fainali umeona zilivyopangwa kwa maana Azam na Young Africans kutoka Dar es Salaam watasafiri wote kwenda Mwanza kwa maana kucheza nusu fainali katika dimba la CCM Kirumba.
Kabisa.
Lakini kwa Simba watatoka Dar es Salaam kwenda Arusha, wakitoka Coastal Union watatoka Tanga kwenda Arusha kwa ajili ya nusu fainali. Ukiangalia kwenye ligi yetu hakuna mchezaji ambaye ameitwa katika michuano ya kombe la dunia kwa maana kwenye taifa lake. Lakini sheria za FIFA zinasema kwamba wao ndo wenye mamlaka na FIFA wanapokea vitu vingi kwa maana kuna ligi za kila nchi.
Yes.
Lakini kuna michuano ya UEFA Champions League, kuna Asia Champions League, lakini kuna CAF Champions League, kuna CONCACAF na kadhalika. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hizo zote zipo kwenye mabara husika, lakini hao wote wapo chini ya kivuli cha FIFA. Kwa maana siku FIFA akisema kitu fulani hatukitaki, wao hawana mandate yoyote ya kuendelea na hicho kitu. Kwa hiyo FIFA ukizungumza kombe la dunia ndo unazungumza kitu kikubwa kuliko vyote katika mpira wa miguu.
Okay.
Sawa sawa kama kwenye mpira adhabu kubwa ni penalty. Kwa hiyo penalty na mara nyingi sana inambeba mpigaji. Ndio maana yakifanyika makosa alafu penalty kakoswa inarudiwa. Lakini yakifanyika makosa kiingia kamba inahesabika kuwa kamba. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kombe la dunia ndo michuano mikubwa ya FIFA. Na FIFA naamuru kwamba linapoanza kombe la dunia ligi zote zinatakiwa kuwa zimeisha. Na kama zijaisha basi zinatakiwa kusimama ili kupisha kombe la dunia, kwa maana watu wote wawe kwenye kombe la dunia. Sheria zinazungumza hivyo.
Very sure.
Nitakurudisha kombe la dunia la mwaka 2022. Tuliona ligi zote zilisimama, tukapisha kombe la dunia lilivyoisha ligi zikaja zikamalizika. Kwa hiyo napata hofu na wasiwasi na ligi yetu itawezaje kumalizika kabla ya kombe la dunia, ama la ligi inaweza ikasimama. Sasa kama ligi ikisimama tukasubiri kombe la dunia irudi, itaanza tena lini? Unaanza kupata wasiwasi. Lakini pia maandalizi yatakuwaje kujiandaa na kombe linaloanza, kwa maana msimu wa mwaka 2026 2027 unapata wasiwasi. Lakini pia wachezaji watapataje mapumziko na kadhalika. Na FIFA tayari imeshatoa taarifa kwamba kombe la dunia linaanza lini. Kwa hiyo na hizo ligi zote kwa maana zinatakiwa kusimama ama kumalizika ndani ya muda Kwa hiyo naweza nikarejea pia kauli yako kusema kwamba tunaweza tukasema FIFA wamezionya vikali ligi ambazo mpaka hivi sasa wamesalia na mechi nyingi kumalizika, ikiwemo pamoja na yetu ya NBC Premier League.
kabisa.
Kwa hiyo pengine labda natarajia kuona kwamba bodi ya ligi inaweza katoa mkeka mabadiliko ya ratiba ili kuzikimbiza hizi mechi ziweze kumalizika. Ama la basi unaweza tukapewa taarifa labda ligi inaweza kasimama kupisha kombe la dunia alafu zirudi, kitu ambacho sitamani kitokee. Kwangu mimi watakuwa disappoint kama walivyofanya msimu uliopita, kwa maana tuzo za msimu. Walau basi wangetoa taarifa, lakini wamekaa kimya. Kwa hiyo katika hili nadhani vikao vimekuwa vingi huko alipo, na kikubwa wanatakiwa ligi kuimaliza. Sasa pengine labda nisizungumze, unaweza ukaniuliza baadaye nani alaumiwe na kadhalika, lakini kwenye hiki ambacho umetaka ufafanuzi nimeisoma ratiba kama ilivyo, kwa sababu pia FIFA wana international friendly game calendar. Yani kwa maana kunakuwa na mechi za kirafiki kwa mujibu wa kalenda za FIFA. Lakini pia kunakuwa na mechi za michuano ambayo imeanzishwa, tumeona FIFA Series ambazo inapangwa na FIFA. FIFA akikwambia kwamba tarehe fulani mtacheza, hauwezi kubisha ukasema kwamba kutakuwa na mechi ya Simba na Yanga ama Simba na Dodoma. Hapana. Kwa hiyo wewe mwenyewe utajua ratiba zenu mnaziweka vipi, lakini ikifika muda wa friendly game ama ukifika muda wa FIFA Series lazima msimame mpishe hicho kitu. Sasa wanaoandaa ratiba hapo ndo unaona kuna changamoto iliyopo katika ligi yetu. Sisi tuna timu 16, yes. Katika hizo timu 16 tuna michuano ya CRDB Federation Cup basi. Lakini ukienda ligi zingine nyingi hasa barani Ulaya unakuta kuna timu 20, mbali na timu 20 unakuta kuna Carabao Cup, kuna FA, kuna UEFA Champions League, lakini bado kuna FIFA Break, bado kuna FIFA Series, wote wanashiriki na bado wanamaliza kwa wakati. Kwa hiyo kwenye hilo TFF tunasubiri nini hasa ambacho watakuja nacho, kwa maana watazikimbiza games wae kumalizika ndani ya mwezi mmoja, ama kuna ratiba hapo kwamba tupumzike kupisha kombe la dunia. Lakini FIFA wamesema kwamba lazima mechi
Inapoanza mashindano ya kombe la dunia, hakuna ligi yoyote inayotakiwa kuendelea.
Sahihi.
Pisha mashindano ya kombe la dunia, Wenye mpira wao wanataka heshima.
Yapewe heshima yake.
Sasa sisi Tanzania na mwendo wetu kama kinyonga tutatoboa. Swali langu la kwako Katalambula, nani wa kulaumiwa kwenye hili kama tu ikifika kombe la dunia linaanza, ligi yetu haijaisha, itabidi tusimame.
Ndio.
Tunajaribu ligi Yaani tusimame kombe la dunia liishe ndio ligi iendelee, michezo minne au mitatu imebaki.
kabisa.
Hii si sawa sawa, si sawa sawa kabisa hii.
Narejelea kauli ya rais wa TFF kwa maana Wallace Karia.
Ndio, Katala.
Alisema kwamba sitajihusisha na bodi ya ligi.
Nitawaachia afanye mambo yao kwa uhuru, lakini yale ambayo yatahusu masuala mazima ya timu ya taifa na kadhalika, kama wakihitaji ushirikiano basi atatoa ushirikiano kwa maana TFF.
Very sure.
Kwa maana naweza nikasema na Rais Wallace Karia amejitoa kwenye hili.
Yes.
Kwa hiyo kikubwa zaidi wa kulaumiwa ni bodi ya ligi ambao wao ndo wanahusika na kalenda ya kupanga kwa maana ratiba ya ligi, mabadiliko na kadhalika. Kwa hiyo bodi ya ligi ndio wa kulaumiwa.
Bodi ya ligi ndio ambao wanapaswa kulaumiwa kwenye hili. Ni bodi ya ligi na CTFF.
Yes, ni bodi ya ligi.
Okay. Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kukupatia taarifa nzito kweli kweli hapa studio. Na taarifa hizo zinaionya vikali kweli kweli bodi ya ligi juu ya upangaji wa ratiba zake, waweke mambo sawa ili mwisho wa siku kusiwe na janja janja. Yaani kombe la dunia likianza, mashindano ya ndani duniani kote, ligi ziwe zimekwisha, Aidha zisimame mpaka kombe la dunia liishe ndio endelee kucheza.
ndio Zimekwisha. Ndio maana wanasemaga itifaki imezingatiwa Kwa maana mtaongea, ikifika muda wa kuongea mgeni rasmi, nyinyi mnatakiwa mfanye nini?
kabisa.
Mtulie. Sasa mgeni rasmi anaongea alafu bado kuna
Na bado wewe unazungumza zungumza.
Haijakaa sawa. Hiyo sio protocol.
Bana, mimi nikushukuru Katalambula Yusufu.
Ndio.
Ufafanuzi umeeleweka.
Yeah.
Tafsiri sahihi wanatakiwa waelewe watazamaji wetu ni kwamba yani FIFA imezungumza kwamba baada ya kombe la dunia kuanza hawataki ligi yoyote kuendelea.
Yes. Ndio.
Hiyo ni amri kutoka kwa baba mwenye mpira wake na sio ombi.
Na atakayepinga
adhabu kali juu yake. Pata uzuri eh?
Kuna ile kauli miezi 3 jela au faini ya milioni 2 au vyote kwa pamoja. Haki zote zimehifadhiwa. Hairuhusiwi.
Bora unatukumbusha mambo zamani
kitambo.
Mambo hatari kweli kweli hayo. Ndivyo ambavyo FIFA na wao wanasema.
Yep.
Atakayepinga faini ya milioni 3
au jela 3, faini ya milioni 3 au vyote kwa pamoja.
miezi Alafu
haki zote zimehifadhiwa.
Bwana, wakati tunazungumza pia niendelee kukukumbusha tu ya kwamba sisi tupo hapa kwa ajili ya kukujuza taarifa nzuri. Kwa hiyo hata Bat Quality ni taarifa nzuri kwako.
Sahihi.
Ezeka nyumba yako, ama unaweza ukaezeka nyumba ya mzazi wako au nyumba ya mlezi wako, ili naye aweze kupata usingizi mzuri, aweze kuenjoy kweli kweli. Bat Quality
au nyumba ya wakwe zako.
Au nyumba ya wakwe zako. Sio mbaya kuezeka ukweni.
Yeah, Nipo na huo mpango.
rudisha fadhila. Wamekuletea huwa duniani.
Wameniletea huwa.
Rudisha fadhila.
Nimeongea na wakwe zangu kwenye mahali mkojo wa nane sijui na Mkajo wa babu na kadhalika.
Ndio. mkajo wa babu.
Mimi nikasema nitajenga na mjengo.
Nitajenga na nyumba.
Alafu nitatumia bati kutoka Bati Quality.
Kabisa.
Yeah. Yes.
Hivyo ndivyo ambavyo unatisha mdogo wangu Katalambula Yusuf.
Kabisa.
Bwana, mimi sina la ziada, niseme tu ya kwamba tukutane tena muda na wakati mwingine. Mimi naitwa Cisco. Nilikuwa na hapa Katalambula Yusufu mzee wa mambo vipi nyuma ya kamera na Linga Mfaume Zela Busara, lakini bila kusahau Freddy alihakikisha tunaonekana na kusikika vyema kweli kweli. Mpaka wakati mwingine, wailalika
Masalam.